Ruvuma unapita hapa, mto Rufiji uko hapa, ziwa Tanganyika liko hapa, ziwa. Ndio mambo tulikuwa na kalili hayo. Huu muda sio kukalili manyimbo mzee. Badilisha wimbo uwe ni somo. Badilisha wimbo nini? Kama dada alipofanikiwa kubadilisha wimbo wa Zuchu ukawa ni mapambano dhidi ya nini? Ya Ruki. Kaka umeharibu kazi. Haya, turudi sasa. Turudi sasa kwenye ya kwangu. Hayo yalikuwa ni yale ambayo nimeyakuta. Tunakuja mbele yenu kwa mambo walioongea wenzangu, kawa na utulivu wa jamii. Yaani sisi tukiona maisha yetu kuendelea safi, lakini kumbe hajawa na utulivu wa moyoni. Ukimpa hela anaweza kaishia zote kulewa, kwamba anaondoa stress na kamtaji kakafanya nini? Kakaliwa. Lakini amani unayozungumza sana ni amani ya nchi. Mataifa yote yanayoendelea na yaliyoendelea, mtaji wao wa kwanza ni nguvu ya amani na nini? Na utulivu. Pakikosekana amani na utulivu, kusoma shule hakupo. Zikianza kulindima hapa risasi na mabomu, hii shule itakuwa ni maficho ya wahalifu, itakuwa ni maficho ya majeshi, pengine kama majeshi ya nchi yetu au majeshi ya adui. Utaingia wewe kusoma hapa? Kuna mwalimu atakayeingia kufundisha uraia hapa, risasi zinalindima. Kuna mwanafunzi atakumbuka kufanya jaribio nyumbani wakati risasi zinalia kwa jirani, anasikia vilio, atakumbuka hiyo daftari la majaribio liko wapi? Homework utafanya? Baraza la mitihani itasahisha mitihani wakati kuna vita? Amani na utulivu, hakuna cha mikorosho kwamba eti si muda wa kupulizia, si muda wa kuchanua, si muda wa kuvuna. Korosho zitakuwa zimechanua za kuvuna, huwezi ukasogelea shamba lako kwa sababu amani na utulivu hamna. Tunaelewana? Kwenye amani na utulivu, kukikosekana amani na utulivu, hakuna usafirishaji. Ukitaka hata kwenda Dar es Salaam, nani dereva atakayeleta basi huku? Sijui Butira Mzungu, sijui Mining Nice, atakayeleta basi hapa libebe watu, nani atakayeleta basi lake? Kila dereva atakuwa ametafuta uelekeo wa kwenda. Lakini masuala mengine hata afya. Hivi ukiumwa unataka kwenda kwa daktari, daktari anasikia risasi zinalia, kila anayekuja hamtambui, daktari atakaa hapo kusubiri akutibu. Utabahatika kufika hospitalini na kidonda ile umekatwa panga na wahuni. Unafika hospitalini daktari naye kakimbia. Unakufa unajiona. Tunaelewana? Kwa wadogo zangu, tunasimama mbele yenu kwa heshima na taadhima kuwaombeni sana. Wakati afande wa TFS ametuambia tumerithishwa mali asili, si tunasema tumerithishwa uzalendo, tumerithishwa amani na utulivu. Nchi yetu hatujaingia kwenye matatizo ya sisi kwa sisi. Asijaribu mtu hata mmoja kutuchokoza, asijaribu hata mtu mmoja kutuvisha hasira ambazo zitatufanya tuvuruge amani. Hata huko ulikoambiwa ukitulia utakuwa baba, huwezi ukawa baba kama amani na utulivu hamna. Hata kama umemaliza shule, huwezi ukawa mama. Mimi niwape ushuhuda, nimeanzia kazi Kigoma. Kigoma nilianzia kazi 2003, wakati huo bado kuna vita. Wanapokimbia wakimbizi, tupo kwenye kazi ya kupokea. Unamuuliza mtu, wewe nao ulikotoka? Nilikotoka nilikuwa mkurugenzi, nilikotoka nilikuwa brigedia, nilikotoka ni mtu mkubwa, lakini amekimbia, anaambiwa kaa chini. Anagawiwa turubai moja, anaenda kujenga kijumba cha maturubai aishi. Kula ameacha majumba, ameacha kila kitu. Chonde yeyote kutoka ndani ya nchi au nje ya nchi, awe mjomba awe shangazi, anayekufundisha chochote ambacho kinaelekea kukufanya uwe na akili za kibandidu, akili zisizosikia, akili za kuona kwamba moyo wa mwenzako yaani roho yake haina thamani. Mage mimi wewe nikikupa leo bunduki uwa, utakataa, utakuwa mzito. Lakini ili uweze kuwa lazima kufundishe, akuonyeshe kwamba mbona ni kawaida tu. Atakuonyesha picha za video, angalia mbona hawa wanaua, wewe ukilipua tu unalipua. Kuna maimani ya dini. Amesema hapa mwenzangu mmoja kuhusu dini. Kwani walimu mmesahau kwamba 2000 kuna mchungaji Uganda aliwaambia 2000 ndio mwisho wa dunia. Mchungaji Kibwete akawaambia Wakristo wenzake, njooni kanisani, wanaimba nyimbo za kuabudu, ndio tunakwenda mbinguni. Akamwaga mafuta ya petroli, wanaimba nyimbo za kuabudu. Anapiga kiberiti, wanaungua, wanasema wanaenda mbinguni, na mbinguni hatujafika bado.
Hao ndio wamekuwa marehemu. Kwa hivi vitu vinakuja kwa mtindo huo huo. Kama ni kwenye madrasa, iwe ni madrasa ambayo ukifundishwa wanaongea habari za Mtume na mbingu na ukubwa wa Mungu, hiyo ndio madrasa safi. Lakini ukikuta kwenye madrasa na kufundisha kuwa kanjanja, kuwa na roho ngumu, kutojali, kuto kuogopa, unakwenda kwenye mafundisho kama ni ya kipaimara, unafundishwa kutoogopa. Sisi tumefundishwa kuwa wanyenyekevu. Ukipigwa huku mgeuzie na huku. Hatujaambiwa ukipigwa huku chukua panga kaue ndugu zake. Sisi wenzetu, yaani Wakristo wenzangu wanafahamu kwamba sisi tunaambiwa ukinipiga shavu la kulia nikugeuzie na la kushoto. Ukininyang'anya kanzu nikupe na sendo zangu uondoke. Yaani usichukue kanzu yangu ukaenda kuvaa peku peku, nikupe na viatu. Hatujafundishwa kwamba ukipigwa shavu la kushoto kachukue moto kachome nyumba yao iungue. Hizo ni roho za visasi, ni roho za kigaidi ambazo tunakuja kuambieni wadogo zangu wa Mtwara. Chonde, msikubali kupandikizwa akili kama hizo. Iwe ni shuleni, mafundisho ya scout tunayosema sisi tulifanya ni mafundisho ya kujali nchi, kuipenda Tanzania, hata kama nimelala njaa, hakuna Tanzania nyingine. Ni Mungu aliyepanga wewe uzaliwe Mtwara. Kwa nini mimi nimezaliwa Mbeya, umezaliwa Mtwara? Kwani ulipanga? Kwa nini mmoja amezaliwa mtoto wa Kikwete, mimi nimezaliwa mtoto wa Mwashibanda? Kwa nini ukujikuta umezaliwa South Africa? Yako makusudi ya Mungu kwamba umezaliwa Mtwara. There is a purpose kwamba wewe ni wa Mtwara. Hakuna nchi nyingine ya kukimbilia. Hata kama ukikimbilia nchi nyingine, kule utakuwa na jina lingine, utaitwa tu mkimbizi, muhamiaji. Ndio maana watu ukienda pale Mtwara mjini kuna guest house. Ziko nyumba za wandewa wa Mtwara, lakini kuna nyumba guest house za wageni. Huwezi ukaenda, mimi siwezi nikaenda kulala leo kwa mtendaji. Hata kama nitaenda kulala leo kwa mtendaji, atanilaza chumba cha wageni. Sitalala chumbani kwake. Hata kitembelewa na mkuu wa majeshi, hata kitembelewa na waziri mkuu, hata mraza chumbani kwake, atamraza chumba cha wageni. Kwa kumbe usipokuwa kwako utakuwa ni mgeni tu. Ni vigumu sana kuamini ninachowaambia, kwa sababu pengine hata huoni, lakini ukipata macho ya rohoni ya kuona hiki ninachokiongea, naomba kikuingie. Tunaelewana? Zipo ngazi za kutoa taarifa. Ukiwaona watu wanafanya matendo ambayo ukiyapima yanawajenga na moyo ambao sio kuipenda Tanzania. Wadogo zangu, nataka niwaambie, tangu enzi na enzi nchi inaanza, hakuna serikali itakayokuja kukupa kila kitu. Anaweza kaja mtu hapa akufanye uichukie serikali, ona sasa shuleni kwenu hiki. Sisi tumesoma shule, ningekuwa na projector leo ningeonyesha shule niliyosoma mimi. Darasa hilo, yani ile darasa lile, sisi kwetu dada ndio nyumba ya kuishi mwalimu mkuu. Enzi hizo unaipata wapi? Sekondari kata nzima hakuna sekondari hata hii. Wilaya ya Ileje ilikuwa na sekondari hii. Wilaya moja ina sekondari hii. Ili ufaulu kwenda hapo, hata kama mmepata 150 kwa 150 yale mtihani wa form 4, bado hupati nafasi ya kuchaguliwa. Nafasi ni chache. Nye shule mpaka mlangoni, lakini mtu atakuja kuambia ni serikali haijafanya kitu. Waliozaliwa zamani hao wazazi wenu kaongeeni nao, kutoka Mtwara mpaka kuikuta Dar es Salaam siku 4 mpaka 5, kama sio wiki. Umekwama na Ngurukuru, Mbwemkuru, Mingoyo, unafikaje wewe? Lakini sasa hivi mimi nimetoka jana Dar es Salaam saa 2 kasoro, saa 9 nikawa Mtwara. Na penyewe tulikuwa tunasafiri kwa furaha. Tumefika mahali tumesimama, tunaongea, nikitaka kuchimba dawa kujisaidia kidogo, mimi situmii kama lile basi anasema kimbia haraka haraka dakika 10, tulikuwa na taratibu. Na penyewe nimefika saa 9. Hivi ningekuwa na kasi ningefika saa ngapi? Kwa wewe ambaye hujajua historia ilikotoka, utaambiwa serikali haijafanya kitu, hii serikali ya kijinga, ichukieni. Tuichukie, tupige kura kwa utaratibu. Lakini tusipige kura za hasira za kuichukia serikali. Amesema mwenzetu hapa hivi, jamani, wale walimu wenzangu wa siku nyingi, tuliwahi kuwaza kwamba serikali inaweza ikapata tablet ikagawa kwa walimu, zikafika mpaka Nachingwea, zikafika mpaka Ileje kwetu kijijini kule. Tablet Hii si alikuwa anakuja nayo afisa elimu wa mkoa anajipindua pindua, nitafikiri sio ni kitu gani. Tunaendelea jamani, hatuwezi kuendelea. Hata hayo mataifa, hata ukienda kwa wazungu wako maskini. Kama hujasafiri utafikiri hata kama ni Marekani kila mtu ni mzuri. Marekani kuna watu ambao unaweza kumgawia shati wewe. Tunaelewana? La pili, hilo la amani na utulivu si mmenielewa? La pili ni kuhusu sasa kujibidisha na shule. Amezungumzia mwalimu Ndahani hapa kuhusu taaluma. Wadogo zangu, hakuna mwarobaini. Ukichagua maisha ya mbele kama hapa tulipo, usiwe kwa watu wanaitwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ukichagua kukaa hivi viti, you must struggle. Na lazima uweke malengo. Malengo tunataka uweke ni kujipima, unataka kuwa nani? Pata sifa zake huyu mtu. Unataka kuwa conductor, inatosha. Hata sasa hivi kimbia shule nenda. Kwa sababu tu kupiga mtwara, newara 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 newara. Bwana, hiyo kazi hata sasa hivi umeshatosha. Ukitaka ondoka nenda. Yaani kazi ya kuchimba mchanga huko. Hata sasa hivi mwage mkuu wa shule mwambie mimi nataka kuondoka. Kule ni nguvu tu. Lakini unataka uwe mwalimu, utoke Newala, utoke Mtwara, ukafundishe shule Musoma. Kaka, hatupeleki magarasa. Dada, hatupeleki makopo, tunapeleka watu waliokwenda shule. Mna bahati kwamba serikali inaweka miundombinu. Jamani, tulikotoka huko miaka hiyo tunaowaambia tumesoma, hii ni chuo kikuu jamani. Haya madarasa nayoona na rangi zile ni chuo kikuu, tulikuwa na rangi. Jengo lililopigwa rangi, hata ofisi ya diwani ilikuwa haipigwi rangi. Tunatoka vijijini. Walimu, tuambieni ukweli. Na kwa sababu sasa hivi tuna teknolojia, tupite nyumbani. Mimi nilikuwa natamani sana ingekuwa ni muda tungepata projector, ni project darasa nililosoma. Alafu tulinganisha na madarasa yenu. Na bado tulipasua. Wewe sasa umeme huru unawaka. Wewe sasa madirisha, viti vipo. Unawahi shuleni, mkishamaliza kukagua wanaporuhusu ingieni darasani. Kuingia darasani watu wanavunjana viuno. Kuenda kuwahi dawati. Na madawati yako mko 40, mko 50, mko 100, madawati yako 20. Kwa pale mlangoni ni kusukumana. Leo unaambiwa hakuna kitu. Mwalimu akishika kitabu kama ni cha jiografia, kina bora hata msahafu unaweza ukaushika kidogo au Biblia ukaishika. Jana ameishika ni kama ni zaidi ya Biblia na msahafu. Ana kitabu hiki kimoja. Kitabu hiki. Sasa hivi walimu anaweza akaandaa notes, akaambia kama mzazi ana hela nitawatolea, na akawatolea notes ile akawagawia akawapa. Si tumefika huko walimu? Zamani usipoandika, mwalimu anapodictate zile, anapowasomea notes, usiposhika imekula kwako. Unataka kuwa askari, hakuna askari mbumbumbu. Zamani watu wana wadanganya watu kwamba ukitaka kwenda polisi wanachukua hata form 4 failure. Niko polisi nawaambia. Bila division 3 kurudi 1 hauna mlango wa kuingia. Hata ugambo wa kijiji hatukupi. Mtendaji, unaweza kuajiri mgambo wa kijiji ambaye hata form 4 hana. Alafu wanakuja wazungu sasa hapa, atawaambieje sasa? Anaisha tu kusema yes yes. Kumbe yani wanataka kuchukua mali anasema tu yes. Lakini angalau ukipata vizuri, hata tukikuchagua kuwa karani wa machimbo huko, anaweza kumwambia mtu bwana, hapa kwa mujibu wa environmental, hapa tuishie hapa, tuchimbe kwa kule. Huku nadhani mmomonyoko umeshatosha. Ni dalili kwamba mtu amesoma. Hata ukiwa conductor utapata mgeni mmoja ni Mgiriki, anakuja kuona malikale za Mtwara. Unakuwa conductor, unaweza kaongea naye, bwana, unajisikia njaa? Muda si mrefu tutafika wapi? Tutafika pale Mashujaa, tutasimama. Utamwambieje? Unaishia tu kusema Awi kwa namalizia hilo kwa kuwaomba kwamba tafadhalini sana sana, inawezekana mtu miongoni mwenu, miongoni mwetu sisi tulikotoka, ambao walikuwa hawajasikia tunayowaambia, hawakuamini siku moja. Mimi nakwenda na Mwenge wilayani kwetu. Ah, jamani. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya ile alipojua kwamba kuna kijana anakimbiza mwenge anatokea wilaya yake, akaupitisha mwenge karibu na nilikozaliwa.
Matawi ya miti ni yametamalaki. Hawakuamini kwamba kuna siku mtoto wao kutoka pale kijijini anaweza. Na bahati nzuri sisi tunaotoka kwenye maisha kama haya ndio tunaotoboa. Hao watoto wa mama wa mijini kwa hawawezi, ninyi wa huku kijijini ndio mnaweza. Kwani tumeshindwa kuchagua shule moja pale Mtwara mjini? Tumekuja kuongea na wakienyeji wenzetu, wale ambao mnajidharau. Mimi hivi mimi nitaweza kweli? Tukimaliza hapa, wachache mtakaobahatika nitaonyesha picha zangu zipo kwenye simu za ujana wangu, usekondari wangu ulikuweje. Nimekwambia nimevaa kiatu darasa la 7. Tunajiandaa kufanya mahafali ya darasa la 7. Na chenye hicho kiatu niwaambie, ukisikia ng'ombe wa maskini hazai. Nimetoka wala natoka Mbeya, nimetoka na Njegere Wireje, napeleka Njegere wilaya ya Rungwe. Unatembea karibu masaa 8. Nimeuza nikalipa 100 niangalie video. Kuzubaa mfuko wangu wenye vile viatu vya DH vikaibiwa. Ni Jumatano, mahafali Ijumaa. Tunaporudi wenzangu wanajua tukitoka kule mmeangalia video, mnarudi njiani mnafurahi na nini, umemwona Yondo sister na nini. Mimi nalia njia nzima. Nakumbuka baba alinipa viatu vyake nivae. Awi, kwa sababu nilichukua mwili wa mama, baba alikuwa mwembamba kidogo. Unachukua mafuta ya Bodrine ya mgando, unapaka kwenye mguu mengi ili mguu tereze kuishi. Maana kiatu mimi muda wote watu wanashangilia sikukuu, mimi nanyata kwa sababu kiatu kimenibana sana. Awi, nilichowazidi wenzangu ilibidi wanivumilie kwa sababu mimi ndio ngonjera, mimi ndio nawaongoza na nini vitu vingi. Lakini nashangilia zile ngonjera, yaani huku chini kama vile nimefungwa spana. Na kuanzia hapo nikienda leo kununua kiatu, hata sasa hivi nikiingia Mtwara kununua raba cha zamani nilichokuwa nimevaa ndio naweka kwenye mfuko, kile kipya ndio navaa. Kuanzia hapo hapo, kwa hata siku nafunga ndoa yangu, kiatu changu cha harusi mimi nimevalia dukani, ndio naenda nyumbani. Haikutoka tangu kipindi haikutoka akilini mwangu kwamba naweza nikapoteza, bora kipotee cha zamani. Wewe leo unasoma shule, unasoma kwa kutumia kwaya sijui kwaya 2 kwaya 3 counter book. Tusiende mbali, fursa mnayo. Unataka kuwa rais, unataka kuwa askari, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa nesi, unataka kuwa bwana shamba, unataka kuwa nani, inawezekana. Unataka kuwa mwandishi wa habari, inawezekana. Timiza wajibu wako, tulizana. La mwisho, hili jambo sasa hivi walimu mtakumbuka Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ukimwi ulipokuwa ni tatizo sana kipindi cha uongozi wake, alisema sasa, akatoa agizo kwamba mtakapokuwa popote mwe mmekutana kwa ajili ya mahafali, semina, sijui mitihani, lazima ajenda ya ukimwi izungumzwe. Sasa hivi hatuwezi tukakwepa alichokizungumza Zamda, habari ya maadili, habari ya utamaduni wa kizunguzungu, habari ya watoto kujihusisha na mambo ya wakubwa mkiwa watoto wadogo. Mimi nitazungumza kwa pande hizi kabla hatujapata takwimu kwamba kuna uharibifu kiasi gani. Mimi nakemea mahusiano tu miongoni mwenu nyewe wanafunzi. Muda upo, sio wakati sahihi sasa hivi form 2 kujiona wewe eti una demu shuleni hapa. Yaani hiyo unayoifanya sasa hivi eti mwanafunzi kuna mtu anakutongoza unaona kubali, ni kujitekenya mwenyewe alafu unacheka mwenyewe. Mimi nachofahamu kwa biolojia Mungu aliyotuumba nayo, mimi nikijishika hivi siwezi nikacheka, kimbia. Lakini ukiona sasa hivi uko form 4 eti kuna mtu anakuambia I love you, huyo mtu kwa Kiswahili au kwa Kimakonde anakuambia we kenge. Akikwambia mtu leo anakupenda, anakudanganya. Kwa mahusiano ya kimapenzi Mahusiano ya kingono miongoni mwenu nyewe wanafunzi ni ushetani ambao unatakiwa kukemewa sana. Ni mapema mno. Nani? Ndio maana nimewapeni mfano mwanzoni kwamba hata hizi korosho, nyesi wataalamu wa kuhudumia korosho, unafahamu kwamba sasa hivi ni msimu wa kufanya nini? Wa kupulizia. Hivi kuna mtu ambaye wakati wa kupulizia anaweza kawa na kikapu anataka kuchuma korosho? Kuna mtu anaweza kawa mwehu kiasi hicho, majani yamechanua, nyewe mnapulizia, yeye ndiye anachuma. Inawezekana? Lakini tunafahamu huu msimu kidogo unaweza kaingia kwenda kuonjaonja, kwamba angalau unaenda kuona kama zimekomaa, unapasua mbili tatu, au sio? Lakini pia unajulikana kwamba huu ni msimu wa kuvuna korosho, zimeshakomaa. Si unajulikana? Na hasa vyama vya ushirika ndio vinaanza, sijui stakabadhi ghalani, sijui vitu gani, kuchuma. Wengine mnaanza na utoro, mnapeleka kwenda kuchuma korosho, au sio? Kwa hata wewe jione kama ni korosho inayohitaji kupuliziwa dawa. Mtu akiichuma atakuwa amechuma huu ambalo halitakuja kuwa korosho hata siku moja. Wewe bado ni kinda. Hata kama kuna kura kuku, kuna kura bata, hachinjwi kuku ambaye ni kale ka kifaranga. Kuna mtu anachinja tufaranga kwenu? Hata kama tuna sikukuu nzuri kiasi gani nyumbani kwetu, tuna shughuli. Watu wa huku si mnapenda shughuli. Hata kama kuna shughuli nyumbani, wanachinja kale ka kifaranga. Wanasubiri lijogoo limeshakuwa, au kama nilimtetea limeshakuwa. Hata kama unakula firigisi, hata kama unakula paja, unakula nini? Vibao, au unakula vikanyagio, unapata pa kushika, unakula. Wewe umri huu form 4, form 6, wewe jione kama ni kakifaranga. Hata kama kuna ushetani unakutoa akili zako, nimekazania sana huku kwa sababu madhara ni makubwa, hasa kwa watoto wa kike. Akikudanganya mtu ukafikiri unaweza, maumivu unayokaribisha baadaye ni makubwa kuliko unavyofikiria. Kwa acheni mtu yeyote asikuite mpenzi sasa hivi, asikuite demu wangu. Akikuita demu wako, nimekuambia kinyume chake, amekuona wewe ni kenge, akili hazimu. Tunaelewana? Haya maneno ninayowaambia leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka wa Mungu wa 2023, mwenye masikio ayasikie leo. Ambaye hana masikio, miaka 10 ijayo mtakuja kuambizana. Tunaachana sasa. Tulipomaliza form 4 kuna mtu alichagua kwenda kuwa mchuma korosho mzuri. Tulipomaliza form 4 kuna mtu aliolewa. Kuna mtu aliolewa lakini watoto hapati. Hapati kwa nini? Ule mji wa uzazi ulianza kuchokonolewa mapema kabla hata viungo havijakuwa. Kwa siku utakapokuwa umekuwa sasa unahitaji mtoto. Madaktari anakuambia dada, kila tukipima hatuoni shida. Utajaribu kwa Abdara, utajaribu kwa Hasani. Lakini kila naye jaribu hamna. Shida ni nini? Ukiwa form 3, ukiwa form 2, ukiwa form 4, ulivuruga via vya uzazi. Kwa chochote kinachopelekwa kule hakiwezi kikashusha tena mtoto. Wewe utabaki kuwa dada poa mpaka unakufa. Sema hatutaki kuongea kwa lugha ya kupamba pamba, eh? Tuseme wazi. Kwa sababu nyewe wenyewe mmejivika ushujaa kujiona kwamba mmekuwa. Kisikudanganye chochote. Maumbile yako ya mwili yasikudanganye. Hata kama uchukue kichwa changu hiki ndio iwe ndio sehemu zako za manyonyo. Usije kufikiri kwa kuwa na manyonyo kwa kweli umekuwa. Awi hiyo hamwezi mkaitikia. Haifurahishi. Narudia tena. Umbile lolote la mwili wako lisikudanganye ukajiona umekuwa. Yako mengi ningeweza kuyasema, si tuko hapa, tuko sekondari jamani. Lisikudanganye lolote umbile. Liwe ni umbile la makalio, liwe ni umbile la mikono, liwe ni umbile la kichwa. Kijana wa kiume umeanza kuota vindevu, visikudanganye. Wewe ni kama mkorosho ambao unatakiwa kupuliziwa nini? Amwitikii kwa nguvu. Yaani kujifananisha na mkorosho mchanga. Amwitikii kwa nguvu. Hebu itikia kwa nguvu. Wewe ni nini?
Unahitaji kufanyiwa nini? Wangapi mmenielewa? Aliyozungumza Zamda kuhusu masuala ya ushoga yatamalizwa kama mtaacha kuzoeana. Haiwezekani mimi hapa eti samani mwalimu simama zako nakushika hivi eti ndio kuonyesha kwamba ni rafiki bora. Utanishikaje kiuno mimi mtoto wa kiume? Yaani mwalimu unakuta mwanafunzi ameongozana mwenzake amemshikilia hivi. Haba na haba. Form 4 wa kike wangapi waliachishwa shule kwa sababu ya mimba mpaka dakika hii? Au wote mlipoanza form 1 mpaka wote mmefika form 4? Kuna ambao waliacha kwa sababu ya mimba? Hata kama serikali imeleta utaratibu wa kusoma tena, lakini akija hapa anaitwa Mama Zayana. Alafu amerudia shule. Utakuwa, alisema Rais Magufuli marehemu kwamba utakuwa na kamkia tu ambako kanaonekana kwamba huyu hata wakikurudisha hapa kusoma huwezi ukawa na furaha kama ile ya mwanzo. Ulishazaa tukakurudisha tena sekondari. Oh. Kile unakopita watu wanafanya hivi. Mama Zayana. Awi? Kwa namalizia na hilo kwamba haiwezekani mtu akubake. Huwezi ukabakwa mtoto wa kike ukiamua. Hata niwe na miguvu mimi katoto kadogo kama haka kakiamua nisibake, sibaki. Kwanza kwa ukimpiga tu jino moja, kafanikiwa kweli kukuangusha, kafanikiwa kuvua nguo ile anaja yani automatically hilo jino likiingia kisawasawa, kile kibakio lazima kilale tu. Awi? Niliwaambia tunacheka mara moja tunaacha. Yaani kama umejaliwa jino na Mwenyezi Mungu ukalipitisha popote katika mwili wake, utamaduni, uchunguzi wa kipolisi na wanini unaonyesha hakuna binadamu ambaye wakati kuna sehemu ya mwili wake inasurubishwa, kwa sababu vitu vinaenda na akili, maumivu yatakuwa ni makali kuliko anachokitaka. Jino limekolea huku napiga kelele, watu watakuwa shafika. Lakini mwenzangu, na kuvuta kuanzia hapa na kuvusha barabara ya rami, naenda kubakia kule chini kwenye minazi, hapa katikati upo tu misaki. Awi kwa wale watoto wa Kikristo nawaambia categorically kabisa, mbakaji hawezi akakuacha kwa kusema shindwa na ulegee, toka hapa. Nini unasemaje? Aliyeamua kubaka hata unene kwa lugha. Ndio maana tunafundishwa kwamba dhambi zingine tunazikimbia kwa miguu yetu wenyewe. Ukiamua kujibana vizuri, mtoto wa kike unageuka geuka hivi na mtashinda masaa mawili bado hajabaka, na atachoka, atakupiga tu kofi uondoke. Lakini utakuwa mshindi duniani na mbinguni. Lakini ukijilegeza, mimi nakwambia nitakusemea, mimi sitaki, nitamwambia mwalimu. Mwalimu afanye nini? Ushabakwa tayari. Haya, hayo ni mahusiano ya nini? Wanafunzi kwa wanafunzi, lakini na wanafunzi na nyumbani. Boda boda. Boda boda anaondoa ndoto zako. Watoto wa kike, Mama Samia alikuwa binti kama wewe. Amezaliwa huko wanaita Kizimkazi huko. Ni kijijini kuliko hata hapa. Kachunga ndoto mpaka amekuwa president wa nchi. Sasa hivi hakuna jeshi, hakuna sungusungu, hakuna mkuu wa wilaya, hakuna mkuu wa mkoa. Akiamua ameamua. Naweza nikaamka hapa leo ni mkuu wa mkoa na kesho asubuhi nikaamka ni mkulima wa korosho. Kwa sababu ya Mama mmoja ambaye kuanzia ubinti wake alifanya nini? Alijikana nafsi yake. Ninapoongea haya, hata miongoni mwa walimu, mwalimu amefundishwa mipaka ya kuishi na wewe. Maana kuna watu wengine wanafikiri hata tukifundisha tunafundisha mabodaboda tu. Hata mwalimu ukicheka na nyani utavuna mabua. Mwalimu amepewa miiko yake akufundishe, lakini njoo nikuelekeze. Unajua hii hesabu ndio uliokosea. Mnaona ninachokifanya? Kwani hawi kuna nini? Mbona mnanitisha? Eh? Geography. Yaani mpaka lazima nifanye hivi. Unaanza mdogo mdogo. Mwalimu anakusalimia, mwanafunzi sikubali. Na walimu kama huko hapa basi sole. Mwenge wa Uhuru ni fagio la chuma. Basi hata hicho kicheko hicho. Sikiliza. Mwalimu anakusalimia mwanafunzi. Yaani mwanafunzi anasalimiana na mwalimu. Mwalimu anakushikashika mkono. Leo utamruhusu ashike kiganja. Mwalimu ni shikamoo mwalimu. Unajua walimu automatically walikuwa ni jeshi. Mmeacha tu sasa hivi. Huwezi kumsalimia yaani wenzetu. Unamsalimia mwalimu, shikamoo mwalimu. Mwalimu automatically alikuwa ni jeshi. Lazima ukisimama useme shikamoo mwalimu. Tuko primary hiyo. Siku hizi mmeacha. Unakimbia kimbia tu kama kasungura. Shikamoo mwalimu. Mwalimu kushikana mkono na mwanafunzi kwenye kipengele gani? Kipengele kipi? Hata kitaka mwalimu alikuwa hata kitaka kukagua anatumia kifimbo. Anatembea na fimbo. Wewe mbona shati hujafua? Lakini sasa hivi kuta mwalimu anakagua mwanafunzi wa kike. Wewe mbona shati yako chafu sana? Mbona hujafua? Awi? Awi? Mwalimu huyo anayekwambia mbona shati yako hujafua anakuangalia hivi. Huyo mwalimu hana mpango wa kukukagua. Yaani kama unaweza kumtia kibao, mtie kibao kama tungine. Bora kama mbwai na iwe nini? Utaeleza walimu, wanafunzi ataeleza kwamba walimu kweli nimemzabua kibao. Kwa nini? Mwalimu alikuwa ananikagua mpaka nafanya hivi. Wewe hujafua. Awi? Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa tena? Baada ya kusema hayo, baada ya kusema sitakuwa nimetenda haki kama sitawaeleza kidogo kidogo kuhusu mwenge. Ndugu zangu wanafunzi, hapa naomba mtulie. Kwa hapa hatuna mamlaka yote katika nchi yoyote. Upolisi wetu, walimu wetu, afisa vijana wetu, walimu wetu hauna chochote cha kuja kuwakalisheni walimu hapa. Kinachotuja kutuweka hapa ni Mwenge wa Uhuru ambao tulipata dhamana ya kukabidhiwa na nchi, tukatembea nao. Ndio wao ambao ameruhusu Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kwamba kila tunapojitahidi kupita tupite tuongee na wanafunzi haya. Haya tunayoongea yana kibali kwamba tuendelee kusihi hii jamii iendelee kubadilika. Hasa huu mwenge watoto wa sekondari ya Ziwani umeanza kuingiwa na uadui kidogo. Wako wanasiasa ambao wanapita huko wanasema mwenge sasa hauna maana, mwenge huu unakuwa ni gharama sana, si mwenge wanazinganisha na gharama ipi? Labda niwaambie kwamba baba wa taifa wakati anatafuta uhuru wa nchi yetu, hata kabla ya kuupata uhuru aliahidi kwamba tukishaupata tutawasha mwenge wa uhuru ufanye nini? Umulike nje na ndani ya Tanzania. Ukishamulika ule mwanga wake ulete heshima mara baba pamejaa nini? Pamejaa dharau. Hivi sasa hivi tuache penye dharau paendelee kuwa na dharau? Akasema ulete upendo mara ambapo pamejaa nini? Chuki. Tuache sasa hivi. Ndio maana sasa hivi unaweza kaona wenzetu wa Msumbiji wanaendelea kuwa na migogoro na maugomvi mengi. Angalau naongea kumbe ndio haya yanafanyika. Na yaongea ndio yanatokea. Hizi Zote kwa hapa hatuna mamlaka yote katika nchi yoyote. Upolisi wetu, walimu wetu, afisa vijana wetu, walimu wetu hauna chochote cha kuja kuwakalisheni walimu hapa. Kinachotuja kutuweka hapa ni Mwenge wa Uhuru ambao tulipata dhamana ya kukabidhiwa na nchi, tukatembea nao. Ndio wao ambao ameruhusu Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kwamba kila tunapojitahidi kupita tupite tuongee na wanafunzi. Haya tunayoongea yana kibali kwamba tuendelee kusihi hii jamii iendelee kubadilika. Hasa huu mwenge watoto wa sekondari ya Ziwani umeanza kuingiwa na uadui kidogo. Wako wanasiasa ambao wanapita huko wanasema mwenge sasa hauna maana, mwenge huu unakuwa ni gharama sana, si mwenge wanazinganisha na gharama ipi? Labda niwaambie kwamba baba wa taifa wakati anatafuta uhuru wa nchi yetu, hata kabla ya kuupata uhuru aliahidi kwamba tukishaupata tutawasha mwenge wa uhuru ufanye nini? Umulike nje na ndani ya Tanzania. Ukishamulika ule mwanga wake ulete heshima mara baba pamejaa nini? Pamejaa dharau. Hivi sasa hivi tuache penye dharau paendelee kuwa na dharau? Akasema ulete upendo mara ambapo pamejaa nini? Chuki. Tuache sasa hivi. Ndio maana sasa hivi unaweza kaona wenzetu wa Msumbiji wanaendelea kuwa na migogoro na maugomvi mengi. Angalau naongea kumbe ndio haya yanafanyika. Na yaongea ndio yanatokea. Hizi zote
Kando yangu ni viongozi wa TAWTA, yani jumuiya ya wakimbiza mwenge kitaifa hapa nchini Tanzania. Tuko mkoani Mtwara. Wao wanalo jambo moja tu, kwamba hapa ni kazi. Mwashibanda, kuna jambo gani la kuambia Watanzania na nini leo kilikuwa kinafanyika
na sisi kuelekea uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 4 ya hapa Mtwara, sisi kama jumuiya ya vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa miaka tofauti tofauti tumekuja Mtwara mapema kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwanza kuipenda nchi yetu, kutunza mazingira kama ulivyo ujumbe wa mwaka huu. Kwa tumetoka kupanda miti katika shule hii ya Kisiwani ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata moyo wa kupenda miti na kuitunza na kutunza vyanzo vya maji.
katika kupanda miti, ambapo hii ni slogani kubwa sana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan au Mama Faraja. Tunaye mhifadhi hapa. Kulikuwa na jambo gani leo Watanzania wanataka kufahamu?
Leo hii kwa kweli tuko hapa kwa kushirikiana na hawa wenzetu ambao ni jumuiya ya TAWTA. Sisi kama wakala wa huduma za misitu kanda ya Kusini tumeona tujumuike pamoja nao ili kuweza kutekeleza kauli mbiu ya Mwenge ambao unazinduliwa mwaka huo hapa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo kutokana na kauli mbiu ya uhifadhi wa mazingira, umekuja kushirikiana kwa ajili ya upandaji wa miti katika maeneo haya ya mashule kama hii shule ya sekondari ya Ziwani, lakini pamoja na shule nyingine na maeneo mengine ambayo wanaadhimisha siku wiki hii la uzinduzi wa Mwenge kwa ajili ya kukamilisha kauli mbiu ya Mwenge, uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tumetoa miche takriban 2000 kwa ajili tu ya zoezi hili la uzinduzi wa Mwenge katika maeneo mbalimbali ambayo miti itapandwa kwa hizi siku mbili kabla ya uzinduzi.
Huu ni mwanzo tu na ni chemichemi tu, na hapa ni Mtwara na hawa ni viongozi wa TAWTA, na kiongozi Mpokigwa ameeleza vizuri kuhusiana na masuala ya upandaji wa miti. Gordon Kalulunga Nyikani leo kutoka hapa Mtwara, tukitarajia mwenge. Sema kazi.
Kazi.